Naam, warigani mwanafamilia wa Mkubwa Media, ni kwamba Harmonize ameweza kurelease ngoma kwa jina la Friendzone. Ngoma hii bana, Harmonize akaandika "Out of everything music comes first on Friday", akimaanisha kwamba kila kitu ambacho kinatokea, au sio bana, ama kitu ambacho ni kipaumbele sana, kwamba ukiachana na vitu vyote, ukiachana na kila kitu, muziki unakuja kwanza. Ehe, akaandika Ijumaa kutakuwa kuna wimbo mpya ambao ameshirikiana na Ibraah na akaandika last single before 31st album ambapo inatoka Oktoba 17. Oktoba 17 itakuwa ni siku ambayo ni ya kihistoria ambapo tutaenda kushuhudia wimbo mpya, yani kolabo mpya baina ya Harmonize pamoja na Ibraah, ambapo tunaona Ibraah ambaye ametoka katika record label ya Konde Gang akishirikiana na Harmonize katika nyimbo mpya ya Friendzone. Na katika wimbo huu mpya utatoka siku ya Ijumaa, ambapo tulikuwa tunasikia vionjo katika ngoma hii ya Friendzone, tulikuwa tunasikia kwa mbali sauti za Ibraah, tulikuwa tuelewi ni kitu gani ambacho kinaenda kutokea. Na kama unavyojua Ibraah ni msanii mwenye kipaji kikubwa sana na ameshirikiana vizuri sana na Harmonize na wamefanya mambo makubwa sana. Sasa wanakuja siku ya Ijumaa. Leo kumbuka ni siku ya Jumatatu, siku ya Ijumaa tutakuja kushuhudia mambo mengi sana ambayo yanakuja kutokea, ambapo Ibraah ambaye tunaona sasa hivi akiendelea katika media mbalimbali kuzungumzia kuhusiana na maisha alivyokuwa pale katika lebo ya Konde Gang chini ya Harmonize. Kwa hiyo tutashuhudia akishirikiana na Harmonize. Kwa hiyo hii ngoma ilikuwa ndani. Sasa baada ya kuandika hivyo Harmonize kuhusiana na ngoma mpya akishirikiana na Ibraah, maoni ya mashabiki mbalimbali wamekuja kuongea. Mmoja kaandika, ningeshangaa sana kwamba asingekuwa Chinga. Acha nisubiri maneno ya Ibraah kwenye interview mpya. Imekuwaje tena Bongo huelewi hili wala lile. Yaani Bongo huelewi hili wala lile, manake imeonekana ni surprise kwa mashabiki. Hawaelewi ni kitu gani ambacho kimeonekana kutokea. Mwingine akaandika brotherhood is proud of you Chinga. Mwingine sema like za Konde Ibraah ziji hapa. Yeah, this true love as Big Papa, au sio? Mwingine anasema mwanangu sana brother, tusikie na verse za Ibraah hapa. Ibraah atakukalisha kaka, huyo mtoto si mzuri hata kidogo. Ehe, akisema kwamba katika ngoma hii kikweli Ibraah anaonekana anaweza akamkalisha, yani manake akampiku Harmonize katika hichi kibao kipya. Mwingine akaandika kwamba oya we, oya Bakhresa. Mwingine akaandika Harmonize bro, sikiza melody hizo au vipi bana? Nilisema nimesikia sauti ya Ibraah kwenye gospel sound, mbona mnatu Mwingine akaandika kwamba wasanii kweli ni noma, Bombo Kla Music Fest, I love this, kwamba music first, manake kila kitu kwenye maisha, yani unaweza kupitia mambo mengi sana kwenye maisha, lakini inapokuja swala la muziki, muziki una nafasi kubwa sana kwenye jamii na muziki una play part kubwa sana katika maisha mbalimbali ya binadamu, na muziki unaweza kukukumbusha moment ambazo uliwahi kuzifanya kipindi cha nyuma. Kwa mfano sasa hivi tunaona Harmonize katika kupitia hii ngoma ni kama anamkumbuka Ibraah ambaye alikuwa anashirikiana vitu vingi sana wakati akiwa katika lebo ya Konde Gang. Kwa hiyo kwenye Friendzone nadhani ni ngoma inayojumuishwa katika album mpya itakayotokea hapo baadaye. Mmoja kaandika mwanaume hupaswi kueleweka, ndo kama hivi ni mwendo wa mvurugano tu, huku nani challenge huku future tutaelewana tu, manake tunajua Ibraah ni kama anamkubali sana Simba na amesema kabisa kwamba ukizungumzia mziki Tanzania huwezi kuacha kutaja jina la Diamond. Kwa hiyo Diamond ametoa ngoma mpya ina kwa jina la nani, lakini pia tunazungumzia Friendzone ambayo inaonekana kukimbiza sana huku Chinga akihusika humu ndani. Hiyo ya zamani umeona uachie tu. Mmoja kaandika kwamba napenda kuona msanii mkubwa kama Ibraah akitoa support kwa wasanii wachanga kama Harmonize. Au sio bwana? Mwingine akaandika hatutoki kwenye reli ila Harmonize nyie nao Ibraah mnatuchanganya. Ukisikia ukubwa wa akili na mwili ndio huu.
Chuki weka pembeni, mziki kwanza, umeonyesha ukubwa wako Konde. Wako Kinde, Mheshimiwa Gerson Msigwa Basata, huyu ndio wanapaswa kujengewa sanamu lake Mburahati Tanzania. Konde for life, manake Harmonize kwa maisha. Mmoja kaandika kwamba ili mradi watu wakotoe kwenye reli, watoto kwenye reli, yani haya ambayo yanaendelea, ili mradi tu watu watoke tu kwenye reli, wasifocus katika swala zima la uchaguzi. Kama unafahamu kabisa kuna mambo ya uchaguzi mwaka huu na tarehe 17 mwaka huu tutashuhudia mambo mengi sana. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Harmonize ameamua kuachia kibao kipya, ataachia siku ya Ijumaa na itakuwa ni bonge moja la ngoma, ni vionjo, yani upate full version, unapata tu sehemu fulani tu ya muziki, lakini inaonekana ni ngoma ambayo inaonekana kupendwa na wengi hasa Gen Z au sio bana, generation ya sasa hivi. Nikukumbushe tu ni kwamba Harmonize alikuwa sambamba na Ibraah. Kwa hiyo Ibraah sasa hivi inaonekana watu wanashindwa kuelewa kwa nini amehusika katika ngoma hii mpya na Harmonize, huku ingali akiwa anazungumza kwamba Harmonize alikuwa sio mtu ambaye alikuwa anamsapoti. Kumbuka sasa hivi anatamba na Beiche au vipi bana? Anatamba na Beiche na nitakuja kuzungumzia baadaye kuhusiana na Ibraah kushika namba moja katika upande wa Audiomack. Lakini pia tunaona Burundi anashika namba moja, tunaona Song of the Week anashika namba moja. Kwa hiyo hizo update zote nitajitahidi kuzitengeneza. Kwa hiyo hapa ni kwamba tunazungumzia wimbo mpya ambaye Ibraah tunaona anasema kwamba sasa hivi ameamua kujitegemea mwenyewe na hamtegemei mtu yoyote katika swala zima la muziki. Lakini pia tunaona kumekuwepo na watu ambao wanamshauri Ibraah kumzungumzia vibaya Harmonize, ambapo inasemekana kwamba kwa ajili ya kumshusha Harmonize apotiane katika game, na akishapotiana basi mambo mengine yatakuja baadaye, kwamba mtu akishapotiana kwenye game alafu baada ya hapo mambo mengine yaendelee baadaye. Kwa hiyo kuna hadi mbalimbali inaonekana Ibraah kama ameahidiwa hivi kwa ajili ya kumchafua Konde, lakini tunashangazwa sasa na Harmonize kuachia ngoma na Ibraah ambaye tayari ametoka katika lebo ya Konde Gang, kitu ambacho kinaonekana kuwa ni kuwashangaza mashabiki. Watu wanashindwa kuelewa washike lipi, washike maneno ya Ibraah ama washike ngoma mpya itakayotoka siku ya Ijumaa. Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.